So tutaenda kwa voting methods. Basically kutakuwa na voting methods tatu. The first voting method ni wale nimetengeneza na application, those people with a smartphone. So utavote ukitumia hiyo app. The second team ni those people without a smartphone, akona hizi simu za kaduda, za kabambe, za button. Then nime come up with a system that will incorporate, tuta incorporate this system kwa Sim Toolkit. Then ukienda hapo utapata option ya kuvote. Then kuna a third category that hawana simu at all, ama their biometric feature, which is the fingerprint, hazipo, ama mkono imekuwa amputated for one reason or another. Then hao wataenda kwa, in every village kuna chief, so kutakuwa na an IEBC camp hapo kwa chief, so kutakuwa na mtu wa IEBC hapo anawasaidia. Then wacha sasa tuanze na the voting app. So voting app itakuwa na phases tatu. Kutakuwa na pre-voting phase, the voting phase and the post-voting phase. Basically the pre-voting phase itakuwa na two sections. Kutakuwa na voters registration na the campaigns. So tuanze na voters registration. Registration of voters for the first two itakuwa the same. Wenye watakuwa wanatumia na application, the second category ya SIM Toolkit, the registration itakuwa the same, but watu wa chief camp itakuwa different kwa sababu watahitajika kwenda kwa hapo kwa chief camp. So the registration process, utakuwa na options mbili. The first option, you can register ukitumia simu yako if you have a smartphone that ina read the fingerprints vizuri. The second option ni kwenda kwa cyber, utasaidika. So let's start with wewe mwenye umeamua kujifanyia the registration process. So kutakuwa na fields tatu kwanza. The first ni enter your name, weka your official name up. Second one is enter your ID number. The third one itakuwa ku enter your fingerprint. Once you key in all these three fields, the data will be compared to the National Registration Bureau and the details that ulipeana wakati ulichukua ID, and they should match. Once zimematch, utakuwa asked to key in a phone number and make sure this phone number utakuwa unaitumia for a long time, because ndio the same number itakuwa inatumika during the voting process. Once you key in a phone number, a password will be sent to that phone number which will confirm that you have registered, na utapatiwa password which itakupatia an option to change that password. That is the registration process, and it's the same whether utatumia application ama utatumia the same toolkit. The importance of tumia biometric, and to be exact is the fingerprint, ni kuhakikisha one person hajaregister more than one account. For those people wenye wataenda kuregister kwa chief camp, the reason utakuwa ukienda is because either una simu ama the fingerprint option is not working for you in one way or another. So ukienda kwa chief camp ya biometric sasa itakuwa fingerprint, itakuwa picture of you. So instead of fingerprint, sasa hii side ingine ni picture. So utaenda hapo your name, ID, picture of you, then a password. So your ID and your password is what will allow you to participate in the nomination and the final election. But for those people watakuwa watumia an app ama SIM Toolkit, your logins zitakuwa tofauti kidogo. And for those people using the app, the logins zitakuwa ID number, your fingerprint and your password. And make sure the phone number yenye utaregister ndio bado it will allow you to log in. So once umekuwa logged in, utaona option ya campaigns. So in the campaign region kuna the following. The first one itakuwa a list of candidates in every section that wanavie for different seats. Kutakuwa na option ya live streams. So ukiingia kwa account ya msee utaenda hapo live stream, kama iko na message anything atakuwa anazipost hapo. In the third category kutakuwa na slot ya manifesto. So atakuwa ame draft manifesto yake na ameipost hapo, wewe uta login tu uanze kuisoma. After the campaign process, login, ID, password, fingerprint, then a verification code will be sent to your phone number yako, just in case una vote na lapi ama tablet ama desktop. So utatoa tu hiyo verification kutoka kwa simu yako, uweke side ingine and you continue. So the nomination process, the nomination rule itakuwa 1 is to 1 is to 1. One position, one party, one candidate. Position ni governor, party, whichever party utachoose, then one candidate ni mwenye utachagua, 1 1 1. For the sake of our demonstration, tutakuwa na three different people. Tutakuwa na mmoja tutamuita Kiptoo, mwingine tutamuita Omolo, mwingine tutamuita tu U. Kiptoo tutasema ni UDA party diehard. Huyu whatever in the case, huyu atavote UDA throughout. Omolo ni Azimio party diehard, whatever the case, huyu atavote Azimio.
from top to bottom. Then the other candidate who is you ata select different candidates from different parties, na nitakuonyesha how each will conduct the nomination process. Tuanze na Kiptoo. Kiptoo, list ya Kiptoo is as follows: Susan, governor, senator, women rep, MP, MCA. Then list ya Omolo is as follows: huyo governor, senator, women rep, MCA na MP hapo. Then you who is in between parties, governor atakuwa from BCA party, senator from ABC party, women rep from Azimio, MP from UDA, MCA from BAC party. Hizo majina zitakuwa at random tu, the parties zitakuwa at random. So let's start with the nomination of Kiptoo. So first utakuwa unaenda kwa the position, tuanze na the governor, then unaenda ile party yenye anataka. As you can see, huyu ni wa UDA. Then unaenda unatafuta candidate, una nominate. Once ukinominate, una move on to senator. Same thing up until MCA, as you can see. Acha tuanze na the nomination of Kiptoo. As you can see, list ya Kiptoo iko hapo, governor, senator and whatever. So anaenda governor, ana select the candidate. Hapa ni senator, anaenda UDA, ana select candidate, candidate wake ni Tabitha. As you can see, anaenda women rep, UDA party, anatafuta choice yake ni Liza. Then tuende kwa MP, ana select party ni UDA. Then Kuria is the candidate of his choice. Then MCA, same UDA. Then hapa tunatafuta Joseph, ndio huyo select. Then here utaona list: governor umechagua nani, senator umechagua nani, women rep, MP, MC. If you wish to change, una select tu uko kwa governor, hizo buttons ziko on your right. Ukimaliza una vote hivyo. And that's Kiptoo's nomination process, which has been, unaona, it's just a few seconds. It is less than a minute. The second candidate, Omolo, huyu ni wa Azimio. So governor, Azimio party, one candidate, hapa ni Sheriff. Then senator and Azimio, one candidate, hapa hivi anachagua Amina. Then women rep, Azimio, chagua Susan. As you can see, Susan. Then MP, Azimio, chagua that guy hapo. Then MCA, tuende Azimio, then tuende kwa Penina. Then a list of all the candidates amechagua: governor, senator, women, MP, MCA. Ukiridhika sawa, ana vote hivyo. So you see the entire process. So basically that's the nomination process, which has taken less than a minute. Sasa tuende kwa the other guy who is in between parties. So the first governor atakuwa BCA party. Hapa hivi tunachagua Julius. Up, then Prega senator, ABC party, hitaji Simon. Then tuende kwa women rep. Women rep na Azimio, tuende kwa Miamo, Rebecca Miamo. Then MP ni UDA, ana Zakaria. Then MCA ni BAC party, hapo tuchagua Salim. As you can see, governor amechagua huyo, senator, women rep, MP, MCA, ameridhika, then ana vote. So that's the nomination process. It has taken less than a minute.